Umesema aje? Umesema aje? Ati kama ati kama
Ugatuzi ni ukabila.
Hmm?
eh,
Okay, if it's about democracy, it's about numbers.
good. Good.
And the tribe that brings more votes or a person who wins with more votes takes the presidency.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Now, if the Kikuyu person talks in their language and convinces them and they vote him because they have the majority, then he qualifies to be the president.
Mm. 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 Good.
Maybe as a reason as to why we have three Kikuyu presidents in the country, because there are many.
Mm. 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 Good.
Now, going question now.
Na hebu niongeze hapo. Hebu niongeze hapo. Kuna kitu umesema ya maana sana. Ukasema point number one.
Democracy.
Tukiingia in like Kiambu County, tumekuwa tukichagua governor Mkikuyu, whereas in Kiambu kuna so many tribes.
Metropolitan. Yes.
Tukienda Kisii, tumekuwa tukichagua governor Mkisii, whereas in Kisii kuna tribes mingi sana.
Na kuna tribes zingine. Kisumu the same.
Kisumu the same. Tuingie hata Nakuru the same.
Nakuru the same.
Tuingie Uasin Gishu County where leo the dominant community is the Kalenjin, lakini kuna so many other tribes there.
Eldoret the same.
Lakini nyinyi hapo mnachanganya.
Lakini ngoja, lakini wanachagua governor wenye wote wamekuwa nao na senators and women rep wote ni Kalenjin.
Tribe, oh, yes.
Sasa tukuje Kenya ambapo this is the larger table, ambapo Kikuyus are the, let's not even say about Kikuyus, eh? Mount Kenya people are the largest region. Ni ukweli?
Yes.
Na sasa is the dominant community. Kwa nini mnataka sasa ikifika kwa presidency hamutaki tuende na majority?
No, according to the constitution, wait a minute, according to the constitution, is about democracy.
Kuna kitu moja hapa mna.
Democracy is about numbers. Whichever means you use to communicate to your people and you get the numbers, you become the president.
Good, good, good.
It's not about that tribe.
And the majority have the year?
Their way.
And the minority
But
Minority have their say
have their say.
I want to interject. I want to interject, my dear learned
Interject.
with a fact, an example.
leaders here.
Yes.
Yeah, my comrades. When it comes to ugatuzi in devolution, devolution ililetwa kwa sababu ya hiyo kabila, kama mjui, kwa sababu hiyo ni kitu inaitwa majimbo. Kitambo used to call it a federal government or federalism.
Wapi nini yako?
You get? So hiyo federalism ililetwa through constitution ya Kenya ya 2010, yenye tulipromulgate 2010, tukakuwa na kitu inaitwa ugatuzi. Ugatuzi ni kumaanisha kama wewe ni kabila fulani, mkuwe na governor wenu kama your own county president.
Ah, no, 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 no.
Sikiza, sikiza nikwambie.
It was not meant to be like that.
Listen, listen, this is my point. Usidigest kabla usikie my point. Ndio maana ugatuzi ilikuja sababu kitambo when we used to have central government without ugatuzi, watu walikuwa kuna kabila zilikuwa za feel ziko alienated, zimekuwa neglected in terms of revenue share na national resources pia allocation ya national resources.
Ugatuzi si tribalism.
Wanaona ni kama kuna mapendeleo side moja. Ndio maana kila kabila ililetwa kitu inaitwa county.
Ah, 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 ah.
Sikiza, sikiza.
Kila kabila county.
Like
Ililetwa counties.
Yeah, okay.
Embu County, let me give you an example.
Tulieni wamalizia point.
Embu County
Tuambie point.
Sijamaliza.
iko na tribe ngapi?
Nairobi,
Ni sawa mbili.
Mbili. Iko na Waembu na Wambeere.
Yes.
Twende Migori County iko na tribe ngapi?
Yes.
Mbili. Kuna Wakuria na Wajaluo.
Yeah.
So usiseme ati Kenya was divided into tribe.
Trans Nzoia.
Trans Nzoia, four tribes, Kisii,
Trans Nzoia, four tribes.
Kuna kitu moja, kuna point hapa sijamaliza, hamjasikia my point.
Kikuyu and the Kalenjins and the Luhya.
Hiyo ugatuzi vililetwa hivyo kiukabila, kila kabila isimame kwa area yao, isimame kiti ya gavana na MCA, mchague mtu wenu. Ni kwa sababu ya ile kelele ilikuwa huko juu ya kusema ku point finger to the president mwenye ni power na kumpiga vita na tribal card. Kama wakati wenu Kenyatta akiwa president na I think who else, Moi akiwa kwa president, watu walikuwa wanasema maendeleo ilienda kwa Wakikuyu sana, kabila zingine sikupata kwa sababu rais alikuwa Mkikuyu.
Hebu nikuelezee kitu.
Ndio maana governor, sikiza, ndio maana governor alikuja hapa achaguliwa kwa hii katiba mpya. Ndio wakati national resources zinakuwa shared ile 50%. Akishapewa pesa zenu za ugatuzi wa county, akikula pesa zenu, msije mkalaumu yule mwenye ako kwa power, mnalaumu mtu wenu. You understand? Kwa hivyo kama kaunti yako haitaendelea, hautalaumu rais, utalaumu nani? Gavana wenu ambaye yule mtu wenu wa kabila yenu
Lipa hiyo kwanza.
No, tuko kwa presidency.
mlichagua. Tuko sawa moja. Kwa hivyo ndio maana waambia hawa ndugu zangu, ugatuzi ililetwa kwa sababu ya nini? Hizo blame games.
Hii debate lazima iendelee kesho.
Yes. Saa hizi magavana wote, governors wanapewa resources the same.
Hii debate haijaisha. Kesho hiyo ndio debate.